Vipi bwana mdogo, umekuja kuchokoza nyuki tena?
Hapana, mimi si katika wao, na wala mimi sijaumbwa na tamaa ya magimbi. Waswahili wanasema kifo cha kunguru furaha kwa panzi. Panzi waliokufa wanawafanya kunguru washangilie, au kunguru wanaoshangilia ni kwa sababu ya kifo cha panzi. Unashangaa kitu gani Kombo? Hiyo methali hujaielewa? Nadhani hujaielewa vizuri methali. Mimi mwenyewe siikumbuki kwa sababu sijaiunganisha vile inavyotakiwa, lakini ninachokumbuka ni kwamba panzi wafe, kunguru wafurahi. Hicho ndo ninachokikumbuka tu.
Nimepigwa na butwaa na kushangaa wewe bwana mdogo Kitundu ambaye umekuja unabwabwaja tu hapa nyumbani kwangu, sielewi ni kitu gani cha msingi ambacho unamaanisha. Methali ndogo namna hiyo inakushinda. Hiyo methali inasomeka kwamba kifo cha panzi ni furaha kwa kunguru. Sasa hiyo methali ina maana gani na kwa nini umekuja hapa nyumbani kwangu?
Kifo cha panzi ni furaha kwa kunguru. Sijui nilikuwa nataka kumaanisha kitu gani, hata haina maana. Yaani nilizani labda kuna kahuzuni fulani kanatokea. Yaani kiufupi ni kwamba bwana Kombo, mimi nimekuja hapa, mama yake na Kitundu amenituhumu mimi kwamba nimempoteza mwanaye kwa sababu ya futari ndogo ndogo za magimbi. Sasa mimi nimekuja tu nikwambie mjomba, mtoe mtoto wa watu nje nimpeleke nyumbani kwao. Mama yake anataka kunifanya kitu kibaya mimi.
Ehe, safi. Na hicho ndio nilichokuwa nakisubiri, kwa sababu wewe ni mzembe. Wewe hapo Kitundu ni mzembe. Wewe ndiye uliyemleta yule kijana hapa nyumbani kwangu. Mmekuja mnataka kula futari hali ya kuwa hamjafunga, na wafukuza mwenzako hataki kuondoka nyumbani kwangu. Hadi sasa hivi nakwambia nimemfungia selo, nimempa option ya kutoka kwenda nyumbani kwao, lakini hataki, anang'ang'ania. Sasa wewe utalibeba hili. Hili utalibeba wewe Kitundu.
Sasa mimi kosa langu liko wapi Kombo? Kosa langu liko wapi Kombo? Kwa sababu nilivyogundua toka mwanzo kwamba hapa tunazingua, haiwezekani hatufungi alafu tunakuja kung'ang'ania kula futari za watu. Mimi mapema tu nikajengua nikaondoka zangu. Sasa unavyosema kwamba eti mimi tena mimi ndo mzembe. Mzembe kivipi? Mzembe nimekula 50 zangu. Mimi nishakula 50 zangu, nimeondoka kwenye jumba lako la kifahari. Mzembe huyo Shemtoi, mtoe mtoto wa watu, anatakiwa na mama yake.
Hataki kutoka nje. Sasa mimi nitafanyeje? Nilimfungia selo, lakini sasa nilimruhusu atoke nje akafanye shughuli zake, lakini ameng'ang'ania mle selo na mlango amefunga kwa ndani. Mimi nitafanyeje?
Shemtoi, toka nje.
Ndio maana nakwambia wewe Kitundu ni mzembe, umeniletea matatizo nyumbani kwangu.
Mimi si mumu bwana.
Wewe kwani siku ya kwanza mnakuja hapa kuniamsha daku, wewe ulijitambulisha kama nani?
Mfalme Petro.
Si ulisema wewe ndio mkubwa wa kikundi kile cha maulama? Wewe ndio umeniletea matatizo Kitundu.
Hapana. Sikiliza Sheikh Kombo, mambo yasiwe mengi, stori zisiwe nyingi sana, kama nilivyokuelekeza kwamba mimi bwana nimewekwa kizingitini na wazazi wake na Shemtoi wameniambia afe mbwa afe paka, nihakikishe mtoto wao namrudisha nyumbani akiwa salama, akiwa hajajeruhiwa hata kidogo. Sasa naomba uniruhusu, kama mimi ndo nimeleta matatizo nyumbani kwako, na kuahidi na mimi ndo nitayatoa matatizo leo. Twende nikamtoe kijana wa watu nimpeleke nyumbani kwao.
Wapi, huwezi. Mi mwenyewe nimemshauri kwa hali zote, hadi za kiuchumi. Nimemwambia dogo, toka, mimi nitakupa na pesa ukafanye biashara mtaani. Hataki, kagoma. Nimempa na hadithi za Mtume, nikamwambia Muslim akhul Muslim, Muislamu ni ndugu wa Muislamu. Kwa hiyo usitake kunikera shehe wangu, toka kafanye shughuli zako mtaani. Kagoma. We nani utaweza? Huwezi.
Kombo, mimi nimepewa masaa 12 na mama yake Shemtoi. Nimeambiwa hivi, ikifika asubuhi ya alfajiri mapema kabisa niwe nimemshika mkono Shemtoi na nimempeleka nyumbani kwao, na nimeambiwa kama nitashindwa kufanya hivyo, mimi naenda kuripotiwa polisi, nitafungwa mimi ndevu mbili. Sitakubali, dogo leo lazima atoke. We nipishe ni twende ndani uone.
Sawa, mimi nakupa dakika 5 za kumtoa rafiki yako nje. Ikishindikana basi tena utaenda kuozea jela. Umeona machungu ya kunywa uji chukuchuku mme wangu eh?
Halo.
Sasa huo ndo wanaume, na sio kuamka asubuhi mapema unakwenda kuzurura kutwa nzima, baadaye unaenda kufuturu kwa mwanaume mwenzio, unajaza kitambi, watu mtaani wanakusifia. Ngunga siku hizi anajua kuitafuta riziki, ananenepa mashallah. Kumbe ni FUTARI ya Kombo, unafuturishwa mwanaume mzima, unaniacha mimi peke yangu hapa nakunywa chukuchuku. Sasa huu chukuchuku ya leo ya uji ulioinywa, nadhani kesho itakuamsha asubuhi mapema kwenda kutafuta riziki, ununue futari uilete hapa nyumbani.
La, ningejua weye mwanamke kivuruge nisingelikuoa. Tizama sasa unavyoniendesha puta puta mi. Wanikuta kule katika chimbo langu la milele Na la futari nzuri tena kule twacheza drafti kabisa, maana si futari moja, ni zaidi ya moja. Leo waneta nyumbani kunywesha mauji chukuchuku. La we mwanamke weye, we Somoe weye.
Pambana mme wangu, mtakacha uvunguni sharti ainame. Hivi unadhani hiyo methali akianza kuitumia Bwana Kombo hajawainamisha nyie? Nyie ni wanaume, acha wafuturishwe watu ambao hawana uwezo kabisa wa kutafuta hizo futari za kutafuta pesa, ambao ni walemavu, acha wafuturishwe wasiokuwa na uwezo. Lakini wewe mwanaume wangu ni kidume kabisa, ngangali, mindevu imekujaa, mindevu ya maswahaba kabisa wa Mtume, unaenda kufuturishwa na mwanaume mwenzio? Hebu jikaze basi, tafuta futari na unamwacha mke wako. Ni bora hata ungekuwa uko peke yako maskini, uko na mke wewe, hakikisha mke wako anafuturu vizuri.
Somoe, masikio yangu yachoka, hiyo sauti yako inanitofyola katika ubongo wangu wakati. Yamekwisha, ushanilisha miuji, basi tuishie hapo hapo, mimi nishalegea. Uji wako wanlegeza Somoe, uji wako wanlegeza Somoe.
Utalegea sana, na leo ndo kwanza umeanza kunywa uji chukuchuku. Ukiendelea kulegea hivyo hivyo utakunywa uji chukuchuku hadi mwezi mtukufu wa Ramadhani unaisha, na mimi sitakubali kamwe uende ukafuturishwe tena mahali popote pale. Nitaharibu machimbo yote ya kufuturisha. Nitawaambia mkimuona Ngunga msimpe hata uji huyo mwanaume, ameitoroka familia yake, amekwenda kufuturishwa huko. Haiwezekani, hilo swala haliwezekani. Nyanyuka mwanaume, nenda katafute futari. Usibinuke Ngunga, ndo nimekwambia hivyo. Kama utaanza kuleta futari hapa nyumbani, mimi nitakuruhusu kwenda kufuturishwa huko nje, lakini kama haiwezekani, sitakubali kuteseka peke yangu. Uji chukuchuku tutakunywa wote.
Shemtoi, we Shemtoi, udogo anataka kunisababishia matatizo makubwa kwa mama yake. Shemtoi, kwani umeenda wapi dogo? Your mama asking for you. Shemtoi, Segelea ile, Segelea ile, naiona Segelea, naiona Segelea. We Kombo, She Kombo, hebu njoo kwanza huku mjomba, tujadiliane.
We nini?
Umesema udogo yupo humu ndani?
Nimekupa dakika 5, zikiisha utaondoka hapa bila Shemtoi.
Hamna mtu. Naiona Segelea, Segelea ile. Shemtoi.
We Kitundu, nimekwambia sitaki usumbufu na nimekupa dakika 5 tu za kumtoa huyo bwana mdogo nje.
Asa mtoe kinyesi, hakuna mtu unayemuona humu ndani zaidi ya nya. Shemtoi hayupo, ndio maana nimekuita mjomba. Shemtoi yuko wapi dogo wa watu, yuko wapi we Kombo? Umemweka kwenye selo hii au umechanganikiwa na wewe?
Aise, unajua mimi sitaki kabisa mnichanganye. Huyu dogo alikuwepo humu ndani na mlango huu hapa ulifungwa kwa ndani. Wewe umeingiaje humu ndani?
Mimi nimekuta huko wazi.
Sasa dogo kaenda wapi? Na humu ndani alikuwemo 24 hours na mimi nimekaa pale sebuleni, hakuna mtu alopita kwenda nje, sijamuona akitoka nje.
Sasa Shemtoi, umekwenda wapi dogo? Mama yako anataka nipeleke Segelea mimi. Your mama love you so much. Bibi yako anakupenda sana sana so much. Sasa udogo amekwenda wapi jamani? Mimi naiona Segelea. Kombo, kama ni swala la kupelekwa Segelea, tutakwenda wote.
Mizimu wangu wa Joro,
Tawile.
Tawile.
mmemuona mtoto 2000?
Tumemuona Sukari huyo ostazati.
Tumemuona ustadhati huyo Sukari.
Wananitushi. Mimi ni ostashi bwana, sio ostazati. Shemtoi, hebu kuwa mpole. Jaribu kuwa mpole kwenye himaya za watu. Hizi ni himaya za watu. Hao nao wajibu vibaya ni mizimu, na hao ndo wanahakikisha we hadi muda huu unaendelea kuwa hai. Ingekuwa ni mtu mwingine tayari wangesha kunyonya sholi ile kitambo, wangesha kunyonya damu. Kwa hiyo hebu tulia, kuwa mpole wewe. Sio hivyo sasa ndo aniite mimi ostazati?
Kwani kuna ubaya?
We mimi mtoto wa kiume, we bikachala. Mizimu we,
Tawile
Tawile.
ndoa ipo haipo?
ipo,
Ipo.
Huyu Shemtoi anaolewa haolewi?
anaolewa huyo ostazati.
Anaolewa huyo ustadhati.